Tumbo moja, mama moja.
Baba!
Yaani mama yenu ninyi ndiye mama yake na Walida.
Kendrick.
Umeamka?
Ai jamani. Mwanangu.
Vipi? Pole sana.
Mwanangu pole.
Mwanangu hutaki hata kuongea?
Mwanangu mbona hata uongei?
Pole sana mdogo wangu.
Pole sana ndugu.
Mwanangu unajisikia?
Niacheni. Naombeni mnisikilize. Kwa sasa hivi sihitaji kitu chochote, iwe ushauri, iwe mawazo, sitaki kuwasikiliza wala kuwaelewa. Nyinyi ndio mmesababisha mpaka mimi nalala humu ndani. Haswa haswa wewe. Sitaki kukuamini kwa kitu chochote. Nimesha kuhofia wewe sio mtu mwema. Hivyo basi, niacheni na maisha yangu. Endeleeni na maisha yenu na mimi nibaki na maisha yangu. Full stop.
Kendrick, kumbuka hii ni familia yako. Hupaswi kutamka maneno yote haya mbele ya wazazi. Ina maana hata mimi rafiki yako huniamini.
Hata mimi baba yako.
Hivi mungetambua kuwa mimi ni familia yenu, ningelala kitandani hapo? Eh? Nauliza nyie.
Kendrick, kumbuka mimi ni mama yako. Na hata wewe tunaoyanena, bora ungenyamaza. Nilikuzuia mapema. Ungenielewa hata yote yasingejitokeza.
Mama, hivi unatambua kuwa haya matatizo yote wewe ndo chanzo? Halafu unaniambia eti mwanangu mwanangu. Ungelikuwa ni mamangu ungeficha siri kubwa kiasi hiki mpaka ninalala kitandani kwa sababu ya vita ambavyo havieleweki. Sasa nisikilizeni, kila mmoja aangalie maisha yake.
Macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu, na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru maono yangu, Ikaru chuki za wanadamu, Ikaru masikini roho yangu, Ikaru na kufa najiona.
Binti Elizabeth, maamuzi uliyoyachukua ya kutumia hizo nguvu zako ni mazuri sana, japo hiyo nguvu hutaweza kuitumia yote.
Na hiyo unayoitumia ni kidogo sana. Ili uweze kutumia yote, inakubidi kila baada ya muda fulani utoe sadaka, na ukifanya hivyo hakuna mchawi yeyote atakayekusogelea hapa chini ya.